Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tupo katika mwendelezo wa darasa zetu za darasa ambazo zinazungumzia fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Qur'an al-Karim. Inshallah leo nitaelezea Suratul Bayyina. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Sura hii inaitwa Suratul Bayyina. Anasema man allaqaha ala sahibil awrami, mtu yoyote atakayeiandika hii sura kwenye karatasi kisha akamfunga nayo au akamwekea nayo mtu aliyekuwa na uvimbe katika mwili wake, ima uvimbe huo ni uvimbe wa presha au ni uvimbe wa majanga au ni uvimbe tumboni. Utakapokuwa umeiandika sura hii kwenye karatasi kwa zafarani kisha ukamfunga nayo, au ukiona hivyo ni tabu, andika sura hii kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile itie katika chombo cha maji, alafu iache kwa muda masaa 24, kisha yale maji yake atakunywa mtu ambaye ana uvimbe katika tumbo. Basi anasema zalat biidhnillahi taala, akinywa maji hayo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, uvimbe wake utaondoka. Utakapoandika sura hii kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji kwa zafarani, kisha yale maji ukayaacha kwa muda masaa 24 yachanganyike, kisha maji yale akawa anakunywa mgonjwa ambaye ana tatizo la uvimbe tumboni, basi zalat biidhnillahi taala, uvimbe huo utaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio maneno yangu, na nukuu katika vitabu hivi ambavyo ulama wametufundisha, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala watu wanafanya kazi na alhamdulillah wanafanikiwa. Inshallah, fanya hivyo, mtu mwenye uvimbe tumboni autoe uvimbe wake, ajiponeshe maradhi yake kupitia Qur'an al-Karim na kupitia mwenendo wa masahaba na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida, ukihitaji kuunga kwenye grupu la WhatsApp kwa ajili ya kupata mambo kama haya, basi nitumie SMS WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Tukuunge kwenye grupu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.